Moja kati ya kitu ambacho kinatupa faraja zaidi ni kuona kwamba ZIC wanaendelea kukusisitiza wewe mtazamaji wa Sky TV pale ambapo upo kwamba uhakikishe kwamba unakatia bima kile ambacho unakimiliki. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana kuhakikisha kwamba unakata bima, kwa sababu hiyo itaweza kurejeshea furaha yako hapo baadaye. Kwa hiyo jitahidi sana kwa namna moja ama nyingine unafanya jambo hilo. Mimi binafsi nimefanya, Zina kanihakikishia pia nimefanya, japo sijahakiki. Lakini kwa sababu amesema amefanya, basi sawa, wacha nikubaliane naye. Sasa katika Morning Sky Habari, kama kawaida yetu tunapata nafasi pia nzuri zaidi ya kuweza kuzungumza masuala tofauti tofauti. Leo tulisema mwanzoni kwamba tunajikita barabarani zaidi.
Yeah.
Tuko na Mr. Leonard Luhunga, yeye kutoka pale Rumi Driving School. Kwa nini tunataka hivi? Kwa sababu tunataka kuweza kujua mambo mbalimbali ambayo yanaendelea. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Habari yako?
Nzuri kabisa.
Mambo yanaenda vizuri?
Karibu sana.
Mungu awasaidie.
Sawa, karibu Sky TV.
Asante sana.
Sawa sawa. Barabarani kukoje?
Barabarani kunaendelea vizuri.
Hamna changamoto yoyote?
Changamoto zinaendelea kupungua, watu wanapata elimu. Na naamini ajali zitapungua sasa, watu wameelimika.
Hivi kuna utofauti gani kati ya mimi ambaye nilifundishwa kuendesha gari na baba, kwa sababu gari lilikuwepo liko nyumbani, na yule ambaye amekuja kujifunza kabisa na akapewa na mwalimu wake? Tunaona wapita za magari hapo imeandikwa Learner Driving sijui nini na nini na nini, hao wanapita. Utofauti uko wapi?
Utofauti mkubwa, wenyewe wanafundisha kuliendesha gari, hawafundishi nadharia ya gari. Sasa nadharia ya gari ndio sehemu ambayo namba moja ambayo inaepusha ajali za barabarani. Sasa hiyo elimu hawezi kuipata nyumbani, anapata shuleni, shule za udereva.
Hebu tuanze kwenye nadharia. Tukisema nadharia ya gari tunamaanisha nini?
Nadharia, kuna vitendo na nadharia, practical na theory. Sasa theory ndio msingi mkubwa wa kupunguza ajali za barabarani. Sasa mtu ambaye anayekufundisha hajafunza, sio mkufunzi, hawezi kutoa elimu hiyo ya kufundisha nadharia zaidi. Kwa hiyo nadharia ndio 90% inayopunguza ajali, sio kuendesha.
Aha, okay. Kwa hiyo hata hizi ajali tunazozisikia mara kwa mara, tukija wanaposema kwamba tutaangalia chanzo, kwa hiyo unajua kwamba chanzo ni kwamba inawezekana kwamba ni
Hawana nadharia.
Nadharia zaidi. Asilimia kubwa madereva wanaweza kuendesha, lakini kung'amua matatizo ndio tatizo. Kwa mfano,
Yaani kung'amua matatizo ndo tatizo lenyewe.
ndio tatizo. Ndio maana ndio taratibu hapo ujue. Kwa mfano
ndio tatizo. Sababu la kwanza huwezi kwenda spidi bila kufikiri. Sasa hiyo ni nadharia unafundishwa darasani. Unaamua kwenda spidi kwanza unafikiri kabla ya kufanya kile kitendo. Sasa wengi ambao wamefundishwa nyumbani watafanya kitendo bila kufikiri. Hiyo ndio sehemu ambayo inasababisha ajali.
Labda mimi ninatamani kujua nini kilikuvutia zaidi, yani kwa taaluma ya kuwa na taaluma ya dereva na baadaye ukawa mwalimu.
Kilichonivutia kwa ajili ya ajali nyingi ambazo zinaendelea kuongezeka, ili kupunguza hizi ajali, wananchi wasiweze kupata majanga ya kupoteza vifo na majeruhi. Kwa hiyo hicho ndio kilichonivutia.
umefanikiwa kiasi gani katika kuhakikisha kwamba umetimiza ndoto yako na unasaidia wengine kupitia kile ambacho unacho?
Ndoto yangu inaenda vizuri kwa sababu nilianza peke yangu, sasa tuko zaidi ya watu 6 na kuendelea. Sasa na wale wanaendelea kutoa elimu ya kupunguza ajali za barabarani. Hiyo naona ndoto yangu inaenda vizuri.
Okay. Kumekuwa na dhana kwamba dereva ambaye anaendesha gari, mtumie maneno ya Kiswahili sana ambayo yanaweza kueleweka sana. Dereva ambaye anaendesha gari ya gia, ikiwa inamaanisha anazipanga gia namba 1, 2, 3, 4 mpaka 5. Na dereva ambaye anaendesha gari automatic ambaye anabonyeza tu anavuta, naenda D, naenda R, naenda parking. Hawa ni madereva wawili tofauti. Kuna ukweli?
Ni kweli anayeendesha automatic na anayeendesha manual. Anayeendesha manual ana uelewa mkubwa kwa sababu kila wakati anafikiri. Kila wakati hawezi kufanya maamuzi kwenye gari bila kufikiri kwa haraka zaidi. Automatic ndio wote tunatumia akili katika kuendesha gari. Lakini ndio maana sheria anasema kuwa mtu ajifunze manual. Uelewa wake unakuwa mkubwa zaidi tofauti na automatic.
Okay.
Aha, okay.
Oh. Sasa kwa mtazamo wako, dereva bora anatakiwa na sifa zipi?
Dereva bora awe na akili timamu, Awe na uelewa kwa Kila jambo ambalo alifanya mbele yake. Ni dereva bora. Kujua wakati gani nifanye nini, wakati gani nifanye nini. Na dereva bora ni yule mtu ambaye anahakikisha kile chombo anachokimiliki na watumiaji wengine na yeye mwenyewe ahakikishe anafika salama sehemu ambayo anapokwenda. Huyo unaweza kufika salama, unasema huyu dereva bora kwa kipindi hicho. Kaepusha ajali, kaepusha kuwagonga wengine na vitu kama hivyo.
Rumi, mnafundisha kwamba kuendesha magari tu ya nyumbani. Nikisema magari ya nyumbani, naomba leo nitatumia Kiswahili cha kawaida kwa sababu tunamwangalia huyu ni anatuangalia ni yeye ni wa kawaida.
Sawa sawa. Sawa.
Nikiwa namaanisha kwamba gari za familia, gari ndogo, au pia mnafundisha kuendesha hata gari za masafa marefu, nikiwa namaanisha kwamba mabasi.
Okay, chuo cha Romi Driving School kinatoa kozi basic driving course, mafunzo ya awali, inatoa PSV ambayo mafunzo ya magari ya abiria, inatoa kozi za magari ya mizigo ambayo HGV, kozi zote tunatoa. Kwa hiyo mtu anapata yale class E anaweza kuomba kazi serikalini, anaweza kuendesha malori, anapata C1 kozi kuendesha coaster, kufanya kazi za abiria, na wao apply au magari ya awali hao wa magari ya nyumbani, mafunzo ya awali. Kozi zote zinatolewa pale Romi Driving School.
Sawa. Napojua kuendesha gari la nyumbani, yani nikiwa namaanisha gari la familia, kwa sababu tu najua kuendesha gari, je, inanipa nafasi ya kwamba niendeshe hata gari jingine? Kwa mfano, natumia gari za familia, lakini kuna jirani ana kenta, nataka kupeleka mzigo wake sehemu, hana dereva, ila najua mimi najua kuendesha. Naambia tu bwana jirani, nisaidie kuhamisha hivi vitu. Sijagusa kwa sababu nikishaanza kusema kenta maana yake inamaanisha kwamba gari za mizigo.
Na mizigo.
Sijawahi kuendesha hizo gari za mizigo, lakini kwa sababu najua kuendesha gari naenda naendesha. Ni kitu sahihi.
Sio sahihi. Kwanza natakiwa uwe na leseni na umri unaofanana na hicho chombo unachokiendesha.
Ukisema umri unafanana na chombo unachokiendesha maana yake ni
Kwa sababu huwezi kuwa na daraja D ukaendesha gari kubwa la mizigo. Kwa sababu gari kubwa la mizigo linaanzia tani 3.5. Gari kubwa la mizigo. Kwa hiyo chini ya tani 3.5 ni daraja D. Unapoendelea juu ya tani 3.5 una maana unaongelea daraja E.
Na ambalo unakuwa na umri gani?
Miaka 21 na kuendelea.
Aha.
Lakini daraja B, daraja D B miaka 18 kuendelea.
Kwa kila daraja lina umri wake.
Na umri wake.
Sio kwa sababu miaka 18 basi
Basi utaenda kwenye lori, utaenda kwenye nini?
Kwa hata kama kijana wangu ana miaka 18 anatamani kuendesha malori, naambia bwana subiri fikisha miaka 21 bwana.
Kwa sababu kwanza daraja D unaanzia miaka 18. Alafu leseni D inakaa miaka 3. Alafu unakuja kusomea malori, unakuja kusomea PSV. Na maana kila unapohamia daraja kubwa itimize miaka 3. Kwa hiyo hawezi kuingia huko kwa sababu hana sifa.
Kwa hiyo hapo napo pia wamebanwa.
Wapo mbaya.
Mhm.
Okay.
Sasa mimi na swali, kwa mfano watu wanakuja chuoni, sio watu wanaokuja ambao hawajui kabisa. Kuna wengine labda kwa sababu ya utundutundu mtaani na nini, unakuta anajua kuendesha, lakini ukimwona wewe uwezo wake anaweza kaendesha katika umri wa kuanzia labda miaka 25 mpaka 30, japokuwa yeye ana miaka 20. Utamnyima kumpa leseni ile arudi kwanza kule kule alipokuwa ingalikuwa anajua, au unafanyaje?
Kujua unaweza ukajua, lakini huwezi kumiliki leseni. Na leseni ndio inayokufanya uweze kuendesha gari kulingana na vigezo vya miaka. Ana uwezo wa kuendesha gari mtoto miaka 16 nyumbani, lakini hawezi kupewa leseni mpaka atimize miaka 18. Sasa utaendeshaje chombo cha moto? Kitokea majanga, nimeona wanazungumzia mambo ya bima hapa.
Mhm.
Sasa utalipwaje? Utalipwaje sasa wewe miaka 16 umepata ajali? Leseni huna ya kumiliki. Unaona? Na kwa sasa hivi ni ngumu kwa sababu watu wanatumia NIDA. NIDA ndio inayomuongoza kila mtu. Zamani kwa mambo ya NIDA hamna. Kwa hiyo mtu hata mdogo tu anapewa leseni, inawezekana akapata leseni. Lakini sasa hivi huwezi ukatoa ukamiliki leseni kwa sababu kwanza namba ya NIDA, tengeneza TIN number, upate learner license. Learner license ikae mwezi mmoja usogee daraja ya leseni.
Kwa hiyo huwezi kupata leseni bila kupitia kwanza learner license.
Ndio. Learner license inakaa mwezi mmoja. Baada ya mwezi mmoja ndio unaanza kufanya process za leseni. Na siku hizi sasa ina maana kuwa unafanyiwa majaribio polisi. Ukifaulu sasa chuo cha udereva ndio kinatoa cheti sasa kwa ajili ya kwenda kupata leseni. Ndio utaratibu ambao uko sasa.
Aha.
Labda mimi ningependa kuuliza kidogo, ni vitu gani ambavyo unatumia kumpima mwanafunzi kwamba huyu mwanafunzi sasa yuko tayari mimi kumwacha aende barabarani mwenyewe?
Kwanza katika shule kuna mitihani. Kuna mitihani ya ndani ambayo nadharia na mitihani ya kuendesha. Akifaulu mitihani hiyo sasa ndio unaomba sasa kikosi cha usalama barabarani mkoa husika ili afanyiwe majaribio. Sasa afanyiwe majaribio wenyewe sasa ndio wanatupa majibu huyu anastahili au hastahili. Unajua watu wanashindwa kuelewa. Shule za udereva zitoe leseni.
Mhm.
Shule za udereva zinatoa mafunzo.
Mwenye kutoa leseni polisi na TRA. Sasa endapo inatokea matatizo kama haya, shule anahusika alimfundishaje mtu na yule naye aliotoa leseni alitoaje leseni?
Sawa.
Sababu leseni ndio inafanya uendeshe kile chombo. Kwa hiyo sisi na maana sasa hivi tunasubiri watupe majibu wao, huyu mwanafunzi amefaulu. Akifaulu sisi ndio tunatoa cheti sasa.
Kwa pamoja nimelipa ada, nimekuja kusoma, mimi najiona nimefaulu, nimeenda kule polisi.
Ndio. Ndio.
Polisi wameleta taarifa, bwana huyu kidogo bado ana matatizo kwa sababu kwanza yani hayuko sawa.
Ndio.
Kwa sababu si ripoti inaandikwa, hakuna jibu la ndio au sio.
Ni kweli.
Kuna ripoti inaandikwa. Mimi nikija kwenu huku mnanibania cheti kwamba hatukupi kwa sababu ya kule.
Ndio.
Kwa maana yake, je, mtanipa nafasi ya kuanza upya kurekebisha yale matatizo alafu na kulipa tena ada, au ndio mambo yashabadilika?
Sasa okay. Hiyo inategemeana na shule husika. Wengine wanaweza kuadjust kuwa sasa wewe uwezo wako tukupa wiki moja, ukichangia kiasi hichi, baadaye tutakuombea tena mtihani unaofuata. Kwa kufanyia majaribio kufaulu tunatoa cheti. Kwa hiyo lengo letu sisi kuwanyima vyeti. Na lengo letu sio kuwanyima wasipate leseni, ili tuweze kupunguza ile wimbi la ajali ambalo linaendelea kutokea.
Mabadiliko yamekuwa mengi sana. Mtazamaji, kama unatazama, karibu, inawezekana ndio kwanza unafungua. Hii ni Sky TV na tuko katika Morning Sky Habari. Tuna mambo mengi ya kuzungumza. Tuko na Leonard Luhunga kutoka Rumi Driving School tukizungumzia kuhusu namna uendeshaji wa magari, lakini pia maana ni vyombo ambavyo tunavitumia, lakini vina kanuni zake na taratibu zake. Ndio maana tunajaribu kumbana sana maswali kuweza kujua vitu tofauti tofauti ambavyo tunaweza vikatusaidia kuweza kukabiliana na ajali. Wanasema dereva bora ni yule ambaye lazima atakuwa amepata ajali. Hii kauli ni nzuri kweli na ina ukweli.
Yaani ajali ya kusababishiwa na kusababisha bado huwezi kukamilika kuwa dereva bora, kwa sababu unatakiwa uepuke zote
Kuna kusababishiwa.
na kusababisha.
Tuanze kusababishiwa ni hiyo.
Sababishiwa na maana kuwa wewe una haki zote za msingi, lakini dereva katoka kwenye njia panda kaingia kwenye barabara kubwa, kasababisha ajali, kakugonga, mkapoteza maisha ya abiria yako na wengine. Hapo tayari wewe umeshasababishiwa. Lakini kuna mambo ambayo unafanya wewe dereva kama dereva. Unatoka kwenye njia panda unaingia kwenye barabara kubwa. Kwa hiyo wewe umesababisha. Mara nyingi unajua katika hizi ajali asilimia kubwa wanakuwa wazembe wote, lakini mwenye makosa anapatikana mmoja.
Ila wote wameshiriki kwenye kosa.
Umeshiriki kwa sababu wewe ulimuona, kwa nini hujachukua hatua? Ndio maana tunaambiwa sasa tuwe tunatumia udereva kujihami ili kuepusha hizi ajali. Una haki, lakini haki hauwezi kuwa nayo kama haiko sawa sawa. Kwa hiyo haki unaitafuta sehemu ambayo unaona hakika watu wamechukua hatua.
Udereva wa kujihami. Hebu tuitafsiri vizuri. Ukoje huu?
Udereva kujihami ni udereva ambao wa kutumia akili kuepusha ajali za barabarani. Ina maana wewe unaweza kuwa kwenye haki kabisa, main road, barabara kubwa, lakini kuna mtu anatoka njia ndogo. Wewe haki yako haiwezi kuwepo mpaka wale wasimame. Kwa hiyo ukifika makutano lazima uangalie kwanza wamechukua hatua. Hawakuchukua hatua, wewe mwenye haki ndio unatakiwa usimame. Wewe ndio dereva bora, udereva kujihami. Wakisimama sasa unaifuata ile haki sasa. Kwa hiyo mimi nina haki sasa. Kwa hiyo haki haiwezi ukaipata sehemu ambayo sio salama. Ndio maana nasema ajali nyingi zikitokea wazembe wanakuwa karibia wote. Kwa sababu kila mmoja anaweza kumwepusha mwenzie. Huyu kafanya makosa, lakini ngoja niepushe. Kwa sababu nimepewa dhamana mimi kulinda abiria wangu, chombo changu na watumiaji wengine. Sasa na walindaji.
Matumizi ya alama za barabarani yanazingatiwa ipasavyo. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu mara nyingi watembea kwa miguu sisi tunasema kwamba ukifika kwenye zebra hapa, wewe hata kama unakuja kasi uko na gari yako, wewe ndio inabidi usimame, mimi ndio nipite, kwa sababu na kwanza nataka kujua kwamba huu ni ukweli, lakini pia kuna namna ambavyo inawezekana kwamba mtembea kwa miguu unatembea tu pembeni, lakini ukuta kwamba gari ghafla imekufuata nyuma, imekugonga. Hizo zinatokea, sawa. Lakini la tatu, naendesha gari huku najibu message. Tunaona wengine tunaopita anaendesha gari na kainama anajibu message, lakini kwa sababu anajua hapa hakuna gari jingine mbele, anaenda hivyo.
Anapiga simu.
Haya yote yamekaaje?
Tukianzia hilo la waenda kwa miguu, tunapewa dhamana kubwa, tunapewa sisi madereva ambao tumepata elimu ya kuweza kuwalinda watumiaji barabara wengine ambao hawajapata elimu. Ndio maana utajikuta asilimia kubwa madereva ndio wanaofuatiliwa zaidi. Lakini yule pia mwenda kwa miguu anatakiwa asimame kwenye kivuko cha waenda kwa miguu mpaka gari zitakaposimama. Lakini pamoja na hayo akiamua kupita huwezi kusema ni Nimgonge, bado utasimama. Lakini pia kusimama ghafla kuna uwezo mkubwa kusababisha ajali kwa magari ya nyuma. Umeona eh? Kwa hiyo kimsingi ni hivyo, unatakiwa ukifika zebra crossing angalia usalama wako nyuma uweze kusimama na uchukue tahadhari mapema kwa kufuata vibao vya barabarani vinavyoongoza. Lakini sehemu nyingine pia unaweza kuwa vibao hakuna. Sisi tunaongozwa, alama zetu zipo kichwani. Inaweza kuwa kibao hakipo lakini tayari ushazisoma. Automatically unajua ni makazi ya watu. Hapa kuna sehemu ambayo wakazi wako wengi. Na sio lazima kuna zebra. Mwenda kwa miguu ni sehemu yote anaweza kupita. Ukiona kuna kundi la watu unachukua hatua. Punguza mwendo, waache wapite. Sio lazima ile kwa zebra crossing punda mlia. Kwa sehemu yote bado una haki ya kuwapa nafasi. Waenda kwa miguu, wakapita.
Sawa sawa.
Labda mimi nilikuwa na swali kidogo. Kuna utofauti gani kati ya wale madereva ambao wanafundishwa kwa taaluma na wale ambao wanafundishwa kwa vitendo tu?
Yule ambaye ukisema kwa taaluma ni nadharia au
Mhm. Mhm.
nimezungumza mwanzo, ajali nyingi zinaondolewa na nadharia. Vitendo ni wengi wanajua kuendesha asilimia kubwa. Gari wengi wanajua kuendesha, lakini kuyajua yale kwa haraka, hatua zile za udereva ndio shida. Kwa hiyo yule ambaye kwa vitendo akashindwa, akiwa nadharia hawezi kuendesha vizuri, hawezi kuelewa nadharia vizuri, bado ana uwezo kupata ajali, kwa sababu nadharia ndio inaondoa ajali za barabarani.
Mhm. Na labda swali dogo dogo kidogo kwamba darasani kutakuta na kuna wale wanafunzi ambao ni waoga. Umeona, kwa mfano ukifika kwenye sehemu ambayo labda anatakiwa apenye, apite, afanyaje, anaoga. Wanafunzi wale wewe unawasaidiaje na wenyewe waweze kupata cheti ambacho ni kizuri na kumaliza masomo yao kwa ufanisi zaidi?
Wanafunzi labda tunawazungumzia tu, wanasema wanafunzi waoga. Waoga ni mwalimu mwenyewe anavyojihisi kumwenda mwanafunzi. Kwanza huwezi kumchukua mwanafunzi ukampeleka barabarani moja kwa moja. Lazima umpe kwanza msingi wa kwanza darasani. Siku ya kwanza mwelimishe. Achukue hatua 1 2 3 1 3, tunatakiwa ufanye hivi. Pia mpeleke uwanja wa mazoezi, achukue hata wiki mbili. Alafu mpeleke nje ya mji kidogo. Alafu mlete ndani ya mji, amsogeze katikati ya mji. Alafu mpeleke sehemu zile ambazo zina msongamano wa magari na watu wengi na kelele zile, wataambiwa wewe huko mara katukana wewe kafanya nini na hivyo.
Zile kelele zile.
Hizo ndio sehemu za kumjenga mwanafunzi.
Kamvuruge.
Kamvuruge. Hizo ndio sehemu za kumjenga mwanafunzi.
Hapo kweli utakomaa, utake usitake.
Hapo utakomaa tu. Lakini wewe moja kwa moja siku ya kwanza umempeleka katikati mjini.
Mhm.
Ajui clutch ni nini, ajui brake ni nini, ajui accelerator ni nini. Hakika kila kitu atakuona hakipo sawa sawa, kwa sababu hawezi kujiamini.
Mhm. Na masomo ya udereva yana muda gani ili apate leseni? Anasoma kwa muda gani ili mpaka afike kufikia kuelewa kila kitu apate leseni ama apate cheti chake ambacho kinastahiki?
Hapa Romi Driving School inatoa kozi za aina tatu. Nimezungumzia kuna kozi ya awali, kuna kozi ya magari ya abiria, kuna kozi ya malori. Sasa zote zinategemea kidogo. Kwa mfano basic driving course ni mafunzo ya mwezi mmoja. Mafunzo ya mwezi mmoja. Lakini PSV, HGV kuna mafunzo ya wiki mbili. Kwa mfano mtu ana C1, ana C plane, ana D, anataka kwenda E, yeye atasoma mwezi mmoja ili apate daraja hii. Umeona? Kwa hiyo kuna tofauti. Wale wenye daraja hii moja kwa moja wanakuja na leseni zao daraja hii, wanasoma wiki mbili.
Mhm. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ni fresh hana leseni ama ndio kwanza anaanza anachukua ndio hiyo.
Ndio huyo ambaye sasa anachukua learner license ambao atajifunza mwezi mmoja.
Mhm. Mwezi mmoja.
Learner license ikifisha mwezi mmoja, ndio sisi wenye shule tunachukua hatua ya kumwombea majaribio.
Mhm.
Hatujatoa cheti hapo.
Mhm.
Baadaye tukishafanya maombi tunapewa siku ya kufanya majaribio. Tunangoja matokeo. Matokeo yakija sasa sisi ndio tunakuja kwenye utaratibu wa kutengeneza cheti. Baada ya hapo sasa atakwenda kwa ajili ya kukata GRR test fee.
Sawa sawa.
Kuna yule ambaye anakuja kujifunza na akifundishwa anaacha pale pale darasani, nikiwa namaanisha kwamba hana vitendea kazi nyumbani, nikiwa namaanisha nyumbani hakuna gari. Kwa hiyo gari anakutana nalo shule, anajifunza, akimaliza kujifunza analiacha hapo hapo, kama alielewa sawa, kama hajaelewa sawa. Na kuna yule ambaye nyumbani lipo gari, tena sio la kuomba, lipo. Kwa hiyo yeye anaenda anajifunza, akimaliza akirudi nyumbani anaweza akaendelea kutumia ile gari la pale nyumbani. Umegusia, kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu umegusia kitu kinaitwa lena. Mimi nimekuja kusoma, lakini nyumbani nina gari. Je, leo hii nilivyojiandikisha shule nitapewa lena ili nikaibandika kwenye gari yangu niweze kuendelea kuitumia?
Au na mimi nitasubiri utaratibu mpaka mwezi uishe tupewe lena wote, alafu ndo na mimi nikabandike.
Na hilo umefadhali umeliongelea, watu wanashindwa kutofautisha L plate na learner license. Ile vitu viwili tofauti na learner license.
L plate, tuanze na L plate.
L plate ni ile L unaibandika kwenye gari kutambulisha wewe ni mwanafunzi. Inakutambulisha wewe ni mwanafunzi. Lakini askari yote anapokusimamisha kuomba learner license, unatakiwa utoe leseni sasa hiyo ambayo naizungumza mimi sasa. Kwa hiyo L plate sio leseni.
Ni kile tunachoona kimebandikwa.
Utambulisho, watu wachukue hatua. Kwa huyu sasa anajifunza. Lakini anajifunza ana leseni, ndio maana askari anakusimamisha. Naomba leseni yako. Sisi tuna madaraja ya leseni 14 Tanzania.
Twende taratibu kabla hatujafika huko. Huyu kuna hii tunaona hii tunashuhudia na Zina naye shahidi kwamba imebandikwa. Sawa. Huyu anaonekana na wote. Ukisema ile ya traffic anakuambia simama utoe, maana yake kwamba inawezekana hujabandika lakini unayo mfukoni, si ndio maana?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo maana yake kwamba afisa usalama barabarani akikutana na wewe akiona kwamba una lena, hana issue na wewe ya kukusimamisha na kukuomba leseni kwa sababu ile ina lena au ni nini? Maana inawezekana hapo kuna sehemu watu wajificha kwenye kivuli fulani hivi. Basi unaona mimi na lena, mimi ndo najifunza jamani, ndio nimeingia.
Kuna watu wanajifunza hawajakata learner license na hawajabandika hiyo L plate.
Kwa hiyo unapojifunza unatakiwa pia una leseni ya kujifunzia.
Leseni ya kujifunzia kabla hujaanza mafunzo.
Sawa.
Sasa watu ndio hiyo sehemu ambayo tunaona wengi wanakosea sasa. Mtu learner license ya juu maana yake nini? L plate ni nini? Ina maana tayari watu wengine wachukue tahadhari ile L unaibandika. Ambayo unauza madukani sasa hiyo. Lakini learner license unachukua TRA kwa shilingi 10,000.
Okay. Kwa hiyo ile ambayo inauzwa madukani unaweza ukanunua ukabandika kwenye gari lako na ukaendelea na shughuli nyingine.
Na uwezi kubandika bila kuwa na learner license ambayo kutoka vyote viwili, vyote ni makosa, yote faini 30,000.
Kwa vyote vinaenda sio kwamba
Yaani kama una learner license hujabandika bado ni kosa. Yote ni makosa. Unatakiwa uwe na vitu yote mawili.
nini kwamba
Ile iliyobandika na leseni yako ya gari kuendeshea chombo cha moto.
ambayo ni
Ambayo ndio unaenda kuchukua hiyo, unaweza 10,000.
TRA ambayo utimize miaka 18 kama nilivyozungumza ili uweze kumiliki hiyo. Na yenyewe inadumu miezi 3. Lakini leseni za kudumu zenyewe miaka 5. Unaona, hizo ndio tofauti.
Da.
Mimi bado napata ukakasi kidogo kwamba unapokuwa ukijifunza una hiyo hela ya kubandika kama Lena, na unaweza ukachukua leseni ya hiyo miaka 5, ama unaanza kwanza ile ya 10,000 ya TRA kwanza, kwamba ili hata traffic akikusimamisha, bwana, mimi nimebandika lakini pia nina learner license hapa.
Sasa ukiwa na learner license unaendesha chombo chako, lazima uwe na mtu mwenye class C kushoto na usibebe abiria.
Twende taratibu. Mzee unajua kuna vitu vitamu hapo afu kama tunaenda mbio. Yaani ukiwa
Ukiwa na learner license hutaki kubeba abiria na lazima uwe na mwalimu wako ambao sisi tunachukulia mwenye leseni C. Ukija kwenye vyuo vya udereva mwenye leseni C.
Yaani mtu ambaye ni mzoefu.
Ukija kwenye vyuo vyetu ni wakufunzi. Wewe kwenye gari lako la nyumbani unatakiwa uwe na mtu mwenye C ukabandika hilo plate hiyo ya kubandika nyuma na mbele na learner yako license. Na huyu awe na leseni yake. Sheria inamruhusu. Lakini yule wa nyumbani hawezi kupa cheti.
Ndio.
Kwa hiyo utajifunza kwa bado utarudi kwetu. Kwa hiyo na sisi hatukatazi unapokuja kwetu kurudi kwako kwenye gari lako, chombo cha nyumbani kama uliuliza swali mwanzo. Ukajifunza kufuata utaratibu huo, bado sio kosa.
Ndio.
Sawa. Malyango, una lipi la kusema?
Mimi nataka kuweza kufahamu kwamba pamoja na hali jinsi ilivyo, kila siku teknolojia inabadilika na magari mapya yanakuja, na inaleta mabadiliko mengine makubwa zaidi. Kwa uzoefu wako, unadhani swala la ajali barabarani linaweza likapungua kama kusha kabisa au itakuwa ngumu, lakini jitihada gani zinatakiwa kuweza kufanyika ili watu waendelee kuwa na maisha, roho za watu zisiondoke?
Kwanza mimi nashukuru sana kikosi cha usalama barabarani kwa kila hatua ambayo inazichukua. Mimi na imani tunapokwenda wengi watakuwa wanapata elimu, hizi ajali zitapungua. Kwa ukiangalia sasa hivi hata mabadiliko ya leseni. Sasa hivi mtu hawezi kumiliki bila kuwa na barua hakiki vyombo vya moto. Kwa leseni C na E.
Sasa unaona madereva wengi wamerudi shule, waliopata leseni zamani wote wamerudi shule. Kwa hiyo hiyo ni sehemu mojawapo ya wamechukua hatua ya kuweza kupunguza zile ajali na kuzuia kutoa leseni bila kufanyiwa majaribio na kuchukua leseni katika mkoa husika. Wakati mwingine tunaweza kuchukua lena license hapa leo ukaenda kuchukua leseni Mwanza. Ni lazima uchukue ndani ya ile lena ulipoikatia pale
Pale pale.
Aha.
pale pale. Kwa hiyo shule itambulika, shule fulani huko pale. Ile ujanja ujanja wa zamani, ninunulie leseni Mwanza, ninunulie nini? Hii kwa kweli wamechukua hatua. Kwa hiyo mimi nawasifu waendelee hivyo hivyo, hizi ajali zitaendelea kupungua au kuisha kabisa.
Labda mimi niulize swali kidogo, kulingana na uzoefu wako wa muda mrefu wa udereva mpaka umekuwa mwalimu wa udereva. Sasa kulingana na teknolojia ilivyokuwa, unafikiri mafunzo ya udereva ni namna gani yanaweza yakakuzwa zaidi hususan katika ukuaji wa teknolojia sasa hivi?
Ukuzaji zaidi kwanza, hata huu mwezi mmoja bado hautoshi.
Yeah.
Ili tuendelee watu kuwanoa vizuri hawa madereva wetu, tupate hata miezi mitatu. Tupate hata miezi mitatu tuame hapo. Lakini naona hapo ni process za kuweza kusogea huko. Tutoke kwenye mwezi mmoja tuende kwenye miezi mitatu. Hizi ajali tunaweza tukazipunguza. Mtu akienda Dar es Salaam anakuwa akienda barabarani anakuwa ameiva kabisa.
Okay, sawa. Uendeshaji wa magari ya masafa marefu. Hapo ndo napahitaji mimi. Huyu ameshatoka katika gari za nyumbani, nitatumia neno hilo jamani, gari za familia hizi. Safari hii sasa anataka kuendesha gari za kwenda masafa marefu. Kwanza nataka kujua anavyojifunza ni kwamba pia anapoingia shule akianza kujifunza magari ya masafa marefu, anakuwa na mtu wake wa pembeni nao wanasafiri masafa marefu, au ni hapa hapa mjini, lakini unapewa tu kanuni kwamba utafika hapa pako hivi, hali iko hivi, kona unakatia hivi, hali iko hivi. Na nataka kufahamu hicho kitu kimekaaje.
Tunachofundisha ni kutambua barabara zote na watumiaji njia zote. Lakini kumaliza mwezi mmoja isikupe nafasi wewe sasa uanze safari za marefu. Na tuweze kuzuia.
Hii nayo ya kutembea masafa marefu ni ya mwezi mmoja.
Yote ni mwezi mmoja, kwa sababu leo nikufundisha, leo ukipata leseni unaweza kusafiri kwenda Mwanza, kwenda wapi.
Wote mwezi mmoja. Ya, sasa na leseni tena.
Lakini huo uzoefu bado hauna.
Na leseni najua kanyaga mafuta.
Uzoefu hauna. Kwa hiyo tunahitaji mtu ambaye anajiona amekamilika sasa sawa sawa. Kwa sababu masafa marefu umbali unaweza kusinzia kwenye gari, vitu kama hivyo. Hauna uzoefu.
Na barabara zina vitu vyake vingi.
Kwa hiyo kila kitu ni uzoefu.
Ndio.
Na uzoefu maana yake nini? Kutumia kile chombo kwa muda mrefu. Inawezekana au kwa mfano mtangazaji, uzoefu wako kwa umekitumia chombo kwa muda mrefu kile kitu, au speaker sijui na vitu kama hivyo. Na sisi madereva kila siku tukitumia kile chombo, nafikiri mwanzo uliniambia kuwa ni lazima uendelee kutanua wigo ya udereva wako. Kwa hiyo unapopata uzoefu wa kila siku kutumia kile chombo, ndio unaweza sasa kukielewa vizuri zaidi. Mafunzo ya awali, ndio maana naambia mafunzo ya awali tunakupa misingi. Yaani sio ndio utakuwa dereva tayari umekamilika. Tunahitaji ile miaka mitatu hadi ukamilike, kwa sababu tunahitaji kichwa sisi kifanye kazi vizuri, kielewe mambo, ng'amua matatizo ya barabarani. Lakini ndani ya mwezi mmoja tunakupa mafunzo ya awali tu, msingi tu. Sasa bwana, endelea kufanya mazoezi, sio utoke hapa sasa wewe ni dereva unaenda kushona nguo, gari umeliacha pembeni, utaanza upya tena.
Au mimi
Kwa hiyo lazima ukiendelea kuitumia kile chombo, mazoezi uendelee, wewe ndio utakuja kukamilika kuwa dereva sasa.
mazoezi.
Sawa sawa.
Da, sasa bwana hiki kitu kikubwa sana.
Kwa hiyo ukitaka kwenda kujifunza hakikisha kuna backup pembeni.
Kuna backup
Hiyo itakuwa zaidi sana.
Kama huna backup hiyo ni mtihani kidogo.
Sawa, tunarudi barabarani. Barabara zetu hizi nyingi unakuta kwamba zimechorwa. Kwa mwingine huku mstari sijui wa njano sijui kama au mwingine mbele unakuta kwamba umeondoka njano umekuwa nyeupe. Mbele kidogo na mbona nyeupe, mbona haijawa ndefu imekatwa katwa. Maana yake nini?
Mistari ya njano hauruhusiwi kwenda kuegesha zile sehemu, kuzivuka zile mistari ambayo ni ukingo wa zile barabara. Au kwa mfano inaweza kawa gari kubwa lori, kule ni uimara wa barabara umeishia pale.
Aha.
Sasa gari kubwa la lori likaja kuleta huko, unashangaa umedumkia, kwa sababu ule ubora wa barabara umeishia kwenye zile njano. Ndio maana naambiwa watembea kwa mguu wapite kule, baiskeli wanapita kule, kwa sababu hazina uzito ule.
Aha. Wa kuhimili.
Kwa hiyo kimsingi huruhusiwi kuzivuka. Lakini unapoona vidotidoti pembeni huku ni sehemu ambayo unaruhusiwa kuchipuka na kwenda kuweza kuegesha gari kule.
Kwa magari ambayo ni yanabeba mizigo.
Kuna sehemu ambayo ni road Shoulder, sehemu za kupaki zile magari.
Mhm.
Unapoona vidotidoti hapa katikati,
Katikati maana yake ulipite chombo cha mbele yako ikiwa salama. Unaruhusiwa kupita, lakini jihakikishie usalama mbele na nyuma.
unapoona kwamba ni mstari tu mrefu upo katikati.
Uruhusiwi kuvuka.
Ah, okay.
Uruhusiwi kuvuka mstari huo kwenda kulia wala kwenda kushoto.
Sawa sawa. Kuna maeneo mengine bado tuko barabarani. Kuna maeneo mengine unakuta kwamba wamebandika kibao, wameandika tu 50 speed, alafu wamechora kama tuta, au wengine wanaambia kwamba sijui ngapi, lakini inaonyesha kama mtu anatembea. Maana yake ni nini?
50 ni tunapotumia vyombo vya moto hapa mjini tunatumia spidi mwisho 50 kwa mjini.
Mwisho kwa mjini.
Lakini na huko nje ya mji utafuata maelekezo. Na nilizungumza mwanzo, vibao vinatuongoza sisi kutumia hizi barabara.
Mhm.
Lakini kuna sehemu nyingi havijawekwa. Kwa mfano, sisi tunaongozwa na alama tulizozisoma ziko kichwani na mazingira.
Mhm.
Kwa hiyo sio sababu wewe useme nifuate ajali kibao kiko hakuna. Hiyo sababu ni ya kwako binafsi.
Mm.
Hiyo ni sababu ya kwako binafsi.
Au mimi bwana, njia hii mimi ni mgeni, ndio leo nimepita njia hii.
Hauwezi kuwa mgeni kwa sababu unaongozwa na mazingira na alama za barabarani.
Ndio hiyo kwamba unatakiwa una hofu.
Hata leo niende Mwanza, niende Kigoma.
Mhm. Chukua tahadhari.
Yeah.
Mhm.
Okay. Ah, sawa. Hiki ni kitu kikubwa sana.
Basi.
Neno zuri kwa watazamaji wa Sky TV kuhusu usalama barabarani na umuhimu wa kujifunza, umuhimu wa kwenda shule ili uweze kuendesha hivi vitu ni lipi?
Mhm.
Kwenda shule ina maana unabadilika vile vitu ulivyoviishi.
Mhm.
Shule ina maana inakufungua vitu ambavyo ulikuwa huvijui. Lakini ukiwa nyumbani kwako utaviendesha tu vile vyombo, lakini misingi ya udereva wako hauwezi kukamilika bila kwenda shule. Kwa hiyo nawasihi watu waende shule ili waweze kuepusha hizi ajali ambazo zinaendelea kutokea siku na siku.
Labda mimi ningependa kwa kumalizia, ni ushauri gani ambao unapenda kutoa kwa madereva ama kwa jamii kwa ujumla kuhusiana na swala la usalama barabarani?
Usalama barabarani.
Mhm.
Mimi nafikiri katika usalama barabarani madereva wetu kuna mambo ambayo sio ya msingi ambayo wanayafanya. Kwa mfano uliongelea mambo ya simu.
Mhm.
Makosa. Ukiamua kusikiza simu hauwezi kujua ile simu unapata ujumbe gani.
Mhm.
Kushtuaje?
Unakushtua. Unaweza shangaa nimefiwa, mama yako amefariki.
Na mtoto kaanguka.
Kwa hiyo umekalazwa. Kwa hiyo utahama barabarani sasa.
Mhm.
Kwa hiyo unaweza kusababisha ajali.
Mhm.
Kwa hiyo mimi nawasihi waendelee kusoma ili waweze kupunguza hizi ajali na kuacha yale mambo yasiyo ya msingi wakiwa barabarani.
Sawa sawa.
Mtazamaji, ZIC wao wako pamoja na sisi na wanaungana kabisa na Rumi Driving kwa ajili ya kitu kimoja tu, kuhakikisha kabisa kwamba una usajili chombo chako cha moto, lakini pia unajiweka katika hali njema zaidi ili iweze kurudisha tabasamu lako, yasije akakuta baadaye alafu ukalaumu. Hapana, ZIC wapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba shughuli hiyo iko mikononi mwao, kwa sababu wanaiweza kukurudishia tabasamu lako. Mr. Leonard Luhonga ambaye tumekuwa naye kutoka katika Rumi amezungumza vitu vingi zaidi, ni mkurugenzi katika eneo lile na amegusia mambo tofauti tofauti kuhusu umuhimu wa kuweza kusoma na kufahamu sheria za barabarani, lakini pia amefafanua jambo zuri kwamba usitumie lena tu kwa kununua, kumbe ina utaratibu wake, kwa sababu mwingine anaweza kaa
Mhm. Ehe. Na uwezi tu ukatumia lena pasipo ile leseni na uwe na backup ya mtu pembeni.
bwana wewe. Sawa, mapumziko yafuatayo, tukirejea tunaingia katika viwanja zaidi kuweza kufahamu nini kinachoendelea katika michezo na burudani. Hii ni Sky Morning Sky habari.
Morning Sky.
Sky TV.
Habari, jina langu ni Sarah kutoka ya ZIC. Kazi yangu ni kukuongoza katika kufanya maamuzi sahihi ya kujikinga wewe na mali yako dhidi ya majanga yasiyotarajiwa kwa kupata bima kutoka ZIC. Je, unaifahamu ZIC? ZIC ni shirika la bima lililoanzishwa mwaka 1969 kutoa huduma za bima kwa wananchi, taasisi za umma na binafsi kwa lengo la kulinda uchumi wa watu binafsi na nchi yetu kwa ujumla.
Lengo letu ni kuwa kampuni ya bima inayoaminika na wateja na kutambulika kote Afrika Mashariki. Dhamira yetu ni kulinda na kuwawezesha wateja wetu kwa kuwapa huduma bora na za kuaminika. Baada ya utangulizi wangu, je, ungependa kujua kuhusu huduma zetu? ZIC tunatoa huduma za bima za mali na ajali, na kati ya hizi ni bima ya magari, bima ya wizi, bima ya moto, bima ya mizigo. Je, unazijua branchi zetu? Kuhakikisha tunawafikia wateja wetu nchi nzima, tunatoa huduma zetu kupitia ofisi zetu kuu zilizopo mtaa wa Mpirani pamoja na matawi yetu yafuatayo: Amani, Marhubi, Chake Chake, Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Kahama, Arusha, Tanga, Mbeya na Mtwara. Unajua ni njia gani tunazotumia kuwapa wateja wetu huduma? Tunatoa huduma kupitia ofisi zetu, kupitia mawakala na madalali wa bima waliosajiliwa na Mamlaka ya Bima Tanzania, kupitia mawakala wa Bank Assurance na pia kupitia mitandao ya simu kupitia Voda Bima na Mixx by Yas.
Karibu ufurahie huduma zetu kwa masaa 24. Tunakujali.
Sky TV,